Tunampumzisha dada yetu Dida Shaibu. Pia tumekutana na producer Wasafi Laizer. Mambo vipi?
Sio safi kama unavyoona, lakini tunashukuru hapo jambo linaenda salama. Yeah.
Kwanza unaweza kutuambia labda ukaribu wako na Dida ulikuwa vipi?
Sikuwa na ukaribu sana, ila kwa kuwa alikuwa ni mfanyakazi wa ofisi ambao na mimi ni mfanyakazi. Kwa hiyo lazima vitu kama hivi mtu uhudhurie, tunajua.
Kwenye industry yetu ya music entertainment tunajifunza nini kupitia mtangazaji wetu Dida Shaibu?
Kitu cha kujifunza ni kwamba tufanye yote, lakini tukumbuke kwamba sote mwisho wetu huwa ni huu, sababu njia yetu ni moja. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba tukumbuke kusali, tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Basi.
Kwenye utangazaji wake unahisi labda ameacha pengo?
Kubwa sana. Yeah, kubwa sana. Ameacha pengo kubwa na sidhani kama litazibika.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kwake?
Ucheshi wake. Dida alikuwa mcheshi.
Ulikuwa unapenda sana kuisikia kwenye kipindi chake?
Ndio. Yeah.
Mada gani ambayo ulikuwa unaipenda sana?
Asi jua Dida mimi namfahamu muda mrefu kama miaka 15 iliyopita. Nilikuwa namfahamu kwa sababu mimi nilikuwa nafanya biashara ya magazeti, kwa hiyo nilikuwa namuona kwenye magazeti mpaka nikaja nikamuona live, kwa hiyo mimi namfahamu muda mrefu sana.
Na pia tukienda kwenye burudani, Wasafi leo wapo Sumbawanga. Kwako wewe ni burudani ambayo nani ni mkoa wa tatu kama sikosei. Kwako wewe kwa Wasafi Festival ya mwaka huu na miaka iliyopita utofauti upo sehemu gani?
Na umesema takuwa?
Wewe utofauti wa Wasafi ya mwaka huu, Wasafi Festival mwaka huu wapo nani Jumamosi wapo Sumbawanga. Kwako wewe unahisi utofauti wa mwaka jana mwaka huu upo vipi?
Sasa utofauti hasa festival itakapoisha mtu ndio utaujua utofauti, kwa sababu sasa hivi si bado watu wanafanya. Ila baadaye mtu utaona utofauti ulikuwa ni hichi na hichi na hichi na hichi. Yeah.
Unahisi mwaka huu kimeongezeka kitu gani kwenye matamasha?
By the way, kila mwaka wanaongeza hata idadi ya wasanii pia.
Kwa nyinyi maproducer kwenye hizi festival ni kitu gani ambacho mna kiadi kwa wasanii?
Kuwatengenezea hizo jingles, kwa kuandaa show, hizo playlist ambazo nyimbo zao watakazoimba hivyo.
Ni msanii gani ambaye mmeshamtengenezea jingo?
Wengi wengi, sio kuta mtu yo wasanii mara nyingi wanakuwa nyimbo zikishatoka unakuta hata kwenye simu yake hana tena nyimbo. Utakuta kwenye show kama hivi ndio anaona simu yake anakupigia, hebu nitumie wimbo fulani, nitumie wimbo fulani hivi.
Tumeona pia S2kizzy ametoa hii list ya wasanii ambao wamefanya nao kazi mwaka huu. Tukasema labda naye pia Laizer anaweza katoa list ya mastaa ambao ashafanya nao kazi, huu ni mwisho wa mwaka. Kwako wewe ipo vipi hiyo?
Mimi sina haja ya kutoa listi kwa sababu nyimbo ambazo nyingi zinatoka watu wananisikia, kwa hiyo haina haja ya mimi kutoa listi kwa sababu watu wanasikia.
Kuna kipindi fulani hivi nani maproducer walikuwa wanajigamba kwamba wao ndo producer bora. Tuliona pia S2kizzy akasema ndo producer bora, lakini akaja Babu Tale akasema mimi producer wangu bora muda wote ni Laizer. Kwa kweli ulichukua vipi hiyo?
Nilichukulia vizuri kwa sababu Babu Tale ni mtu mkubwa kwenye industry, kwa hiyo akisema kitu kama hicho huwezi ukachukulia tu kwa udogo. Kwa hiyo nilichukulia kwa ukubwa.
Mwaka huu tumeona Diamond Platnumz ngoma ya Komasava imefika mbali sana. Kuna ngoma yoyote ambayo umefanya naye?
Nyingi, nyingi ndio.
Kuna ngoma yoyote mwaka huu, mwisho wa mwaka huu ambao mtarelease?
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Hii ngoma ya za Diamond ambazo zinafanya kila siku wewe, unafikiri kwa nini ngoma ya Komasava imeenda sana viral?
Nadhani ni content ya wimbo wenyewe. Wimbo na content ambayo ina urahisi wa kuwafikia watu, kwa hiyo ni lazima ungefika mbali tu.
Okay. Unahisi mwaka huu ni ngoma ipi ambayo kwako wewe the best
Zipo nyingi, siwezi kuchagua ila zipo nyingi.
ya Diamond Komasava unaweka namba ngapi?
Sasa nimekwambia hapo zipo nyingi, siwezi kusema hii hii hii, lakini zipo nyingi ambazo ni best, zimefanya vizuri.
Tumeona wasanii wengi wakiproduce ngoma lakini Mixing wanaenda kwa LAIZER. Ni kitu gani ambacho wanakufuata kwa LAIZER?
Wanafuata sound nzuri.
Mbona wasanii wengi tu wakiwa baada ya ngoma kuisha, mixing by LAIZER, mixing by LAIZER. Kiasi ambacho una wachaji ni kiasi gani cha pesa?
Siwezi kutaja kiasi kwa sababu hizi kazi zetu hazinaga bei maalum. Hizi ni kazi ambazo unamwangalia mtu anakujaje, unaelewana naye vipi, yeah, hivyo.
Cha mwisho kabisa kwa mashabiki zako.
Kikubwa unaona kama hapa tuko kuja kumsindikiza dada yetu, kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba tuishi lakini tusijisahau. Yeah.
Yeah, shukrani.
Asante.